Oh, sorry, Chief Kingalu. Mzee Mkumba, kwa upande wako sisi interest yetu, siri ya usiku. Maanake kawaida binadamu ikifika jioni giza likianza kuingia tunakimbilia kufunga milango. Mwenzetu ndo unaanza kazi. Siri ya shughuli kufanyika usiku ni nini? Karibu sana na mafanikio yake ambayo unaweza kushare na sisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alitujumulisha hapa, sio ujanja wetu, ila Mwenyezi Mungu ndiye aliyopanga tukutane katika sura hizi mbalimbali. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, wote tu pamoja. Basi mimi ndio Issa Mkumba, natoka mkoa wa Mtwara, wilaya ya Mtwara. Siku nyingi mimi sijagundulika haya mambo haya nilikuwa ninafanya, lakini sana sana baada ya kufariki wazazi wangu, kwa sababu babangu mzazi mimi amekufa toka na 69, nikibaki ananilea mzee babu yangu. Lakini nashukuru sana yule babu, hii kazi alikuwa anaifanya takriban. Katika hapo sisi tulikuwepo watoto kama 25, lakini ndio ukoo mmoja. Lakini yule mzee mimi alikuwa anatamani sana wanaye pamoja, kila analokifanya ikuwepo mimi ananiita ananituma, na ninaona watu wanakuja pale mara kwa mara kuja kuwaweka sawa. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya, yule babu yangu akufa kwa haki. Ndio Mwenyezi Mungu alipanga kifo, lakini babu yangu mimi alikufa kwa mateso. Babu kubwa alitoka vidude kwenye macho kama mayai. Tende na hospitali kubadilisha macho. Kipindi kile kuna wazungu wenyewe kumbadilisha macho, lakini yale macho hayakufaa, na Mwenyezi Mungu amemhitaji akafariki. Sisi tukabaki pale. Lakini katika watoto 25, wale 24 kila mtu amechukua mzazi wake. Mimi pale nina mama yangu mzazi, lakini kwa bahati nzuri ambayo nilikuwa nayo ilikuwa pale amekuja mjomba wangu kunichukua kwamba wewe mtoto nimebidi nikae na mimi nilee nisomeshe. Basi kweli Mwenyezi Mungu akajalia, baada ya kufika na 85 mpaka 86 nilionekana mambo ya maajabu sana katika ukoo wetu. Alikufanyika jambo mbaya linalofanyika lolote mpaka mimi kati pale niwepo nawakalisha. Mpaka siku moja wazazi niliwaliza kutokana na sisi watoto, inabidi msikilize vizuri, muwe makini. Nataka kusema historia kwa ufupi. Baada ya kuwa tumekaa nafikiri nimefanya safari tatu na wakalisha wazee kuhusu sisi watoto, kwa ajili kwa tunagombana sana, na wengine wazazi wao walitimia, na wengine walikuwa na uwezo, lakini mama yangu hakuwa na uwezo aina yote. Lakini ndiyo alikuwa ananisaidia Mwenyezi Mungu, anapata mama kwenda kulima, nafuatana naye kwenda kulima, tunarudi tunakuja pale. Mama aliwahi kuniambia kwamba, marehemu mama aliwahi kuniambia kwamba wewe hii tabu yote unayoipata, kuna jambo lolote utalipata hiyo kwa sasa hivi, hiyo kwa muda huu unaokuja, kama utakuwa na maisha marefu, basi Mwenyezi Mungu akujalia Utakuwa kwa jambo lolote lile atakusaidia Mwenyezi Mungu. Na kweli nimesoma shule kumaliza, mimi nikawa Isa sasa hivi nimeshafika miaka 25, natambua kwa sababu miaka 25 zamani ndio ujue haujajua kitu chochote, ndi mtoto mdogo tu unalishwa. Sio miaka 25 sasa hivi unampata mtoto, hamna. Miaka 25 zamani ilikuwa wewe hauwezi kumtafuta mke mpaka utimia miaka 35 au miaka 30. Na mke huyo inabidi kutafutie wazazi. Bana, wewe mtoto wetu umeshakuwa sasa hivi inabidi uoe. Sio sasa hivi kwamba anakuja mtoto, kwa mfano mimi na mtoto wangu anakuja mposi, unasema nenda kwa nani, nenda umeshaonana naye huko. Mtoto wako mwenyewe unamweka laani akaonane na mume, alafu akimaliza ndio uje mposi, uje uitikie uposa. Lile zamani alikuwepo. Nashukuru Mwenyezi Mungu anipa uhai hadi leo na nikaendelea hii kazi kuifanya katika jamii, na waliniamini sana. Hapo sijagundulika hata na serikali mpaka imefikia miaka 40 na kitu kazi naifanya. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii kazi toka hapo wakati naifanya kazi suluhisha, sikuchukua kitu cha mtu yoyote wala sikutaka pesa ya mtu yoyote. Kwa mfano wao wanakuja pale nyumbani, bana sina na tofauti hii, hatuelewani sisi katika jamii, utafanyaje? Nawakalisha, nasema tulieni hapo, hamna matatizo, ile swala litaisha na nyinyi mtakwenda nyumbani. Hapo kabla ya changamoto, kwa sababu changamoto ndizo zimeanza sasa. Sasa hivi nimepata kesi kubwa za changamoto, sababu kuna watu wengine wapo pamoja na mimi na kuna wengine hawapo pamoja na mimi, kwa sababu sielewi kwamba labda wengine wanakuja kwa mitihani kuniangalia huyu mzee yupo vipi.
Mzee Mkumba, samahani kidogo, nakumbusha bado dakika 4 na bado hujatupa siri ya usiku. Kwa nini usuluhishi unafanyika usiku?
Ndio hivyo, ndio hiyo ninakuja.
Dakika zimebaki 4.
Basi hakuna matatizo, hakuna matatizo, hakuna matatizo. Nimo tupo pamoja hapo, tupo kwenye maongezi na tupo kwenye shule, kwa sababu hii shule nyinyi mnataka muielewe nini kinachofanyisha mpaka ukafanya kesi usiku. Kwa vile nashukuru sana mpaka kuja kunigundua, lakini kesi zote ninazozifanya ninafanya usiku kuanzia saa 12 ya jioni. Hata kama nimekuja saa 10, saa 6, mimi naambia hii kesi kufanya sasa hivi haiwezekani, kwa sababu kuna jambo fulani ambalo ninaloepusha. Kuna watu wengine wanakuja hapa kusikiliza, alafu baadaye wanamwendea yule mlalamikaji kwamba pale ndiye amefanya nini. Niepushe usiri wa watu. Wanapokuja saa 12 sisi tunakaa ndani, kama kuna kesi ya ugoni, kama kuna kesi ya ugomvi, ama kuna kesi ya madai talaka, kuna kesi ya kuvunja na kuingia. Hizo kesi mimi nimezifanya nyingi sana na ninafanya hadi leo. Nini nakiepusha? Naepusha sio kama vile unavyoona mahakamani. Mahakamani mtoto wangu leo ameshtakiwa, basi wanakwenda baba, mama, mjomba, wanaenda kusimama pale. Atakosa haki kwa sababu yeye hajapita mahakamani hata siku moja. Tena amesimamiwa na bunduki nyuma, kuna polisi mbele ya hakimu anamuuliza maswali. Na hata kama maswali anayaweza kwamba yeye sheria haipati sheria yake, lakini anaikosa kwa sababu anatetema na hawezi kusema vizuri. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, nakaa ndani nasema hiyo kesi Mpaka kufikia saa 5, saa 4, saa 6, saa 7. Tena ikiwa kesi ngumu basi mwisho wake inakuwa saa 7. Mnielewe vizuri Kiswahili kwa sababu sisi ndio Makonde. Natoka kusini huko. Mpaka kufikia saa 7 ile basi kesi inaisha na wao wanamwagikana. Tunasoma dua, wanapana mikono, wanaenda nyumbani. Na kweli kesho ukienda utakuta watoto wa huyu mlalamikaji na huyu mshtakiwa wapo pamoja, wanacheza pamoja, hawana matatizo. Na hilo swala linaendelea hadi leo. Kitu kikubwa ninachosisitiza hapa, wote tupo watu mbalimbali, tujifunze kusuluhisha ujamii, kwa sababu ndi jambo ambalo litakajo kutusaidia baadaye. Kuna umma utakuja baadaye au uelewi hivi sisi tutatoka wakaja wenzetu. Kwa vile wakikuta haya yapo, nyinyi mmesikiliza vizuri nilikotokea. Wakikuta haya yapo, basi watoto watakuwa na maadili mazuri, wanakuwa na hurumiana kwa kila jambo. Inabidi tulifuate ili kwa jinsi ilivyokuwa. Basi ile kesi inafanya usiku kwa ajili kuficha siri za jamii. Na mimi sana sana ndio maana wameniamini sana. Hata kama Msimbati yote kubwa, lakini alikuwa mtu na jambo lake kwamba yale mnichukia taraka, alikuja mtu mwingine anakuja kabisa amechukia, lakini utantulizaje yule? Yeye anakuja pale anakudai barua, anataka barua aende polisi, lakini unashindwa. Anashindwa, nikasema bwana tulia hapo. Polisi unakokwenda kuna usumbufu. Unatakiwa wewe unaenda kesho inabidi uende pwani ukapate riziki la kuja kwa watoto. Leo ukienda polisi wewe usumbufu utakaopata, na wewe unakujua una shamba. Shamba mpaka litaisha, utawekea lani mpaka litaisha. Lakini hapa tunamaliza kwa siku moja na mambo yako yote yatakuwa mazuri. Na kwa tunafanya hayo, ninafanya ninamaliza vizuri bila matatizo, na ninaendelea hadi leo ili jambo. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana Mzee Mkumba. Nadhani mmempata nocturnal mediation. Usiri na kuepusha vishawishi. Zogo mahakamani, kuna washangiliaji mchana, wapita njia, wambea wengi. Anaelekea kusuluhisha, mwingine anakuja anatia chokochoko, lakini usiku kila mtu yuko kwao, yuko yeye na wale wadawa tu. Kwa hiyo inamfanyia wepesi kidogo, sio wepesi kidogo, amekuwa na mafanikio makubwa mpaka ametufilisi mahakama, hatuna kesi za kusikiliza. Mheshimiwa Jaji Kiongozi, hongera.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.